Yeah, man. Kilifi tunajivunia. Car Wash Project imefika. Supported by Honorable Getrude Mbeyu. Respect to Sokoni Ward Administration. Big up Kilifi Cabs Welfare Drivers. Memories Media Bonding Rhythm. Chairman John Saro. Saluk.
Car wash yetu iko safi, ni maendeleo ya jamii. Heshima kwa Mama Getrude Mbeyu, ametushika kama nguzo kweli.
Wash it up, shine it up.
Good morning, good afternoon, good evening, everyone, depending on what time you're watching us. I'm Murengi Clara and welcome to the Memories Media. And today I visited one of the car wash in Kilifi, just opposite Aga Khan Hospital, Maze. It's one of the amazing car washes that we have in 003. And before further ado, wacha nitembelee one of the members that is actually doing this work. Atuambie walianzaje, ilikuwaje, how did they come with this idea and how far are they na ni vitu gani ambazo hao wenyewe wanapitia. So come with me.
Sokoni Ward Administration tunawashukuru.
Habari yako bro? Poa, mi naitwa Clara na mimi nimewatembelea leo tuone ama tujadiliane, tuongee ni nini ambao mnafanya hapa.
Wash it up, drive it up.
Nimeona kunaoshwa magari, hebu tuambie hii car wash, manake kitambo nilikuwa nikipita hapa sioni kama kuna magari, lakini sasa hivi huwa naona sijui. Hebu tuambie, how long have you been doing this?
Hii kona tumeanza huu mwaka mwezi uliopita.
Mhm, mhm,
So hii ni car wash ya watu wa taxi.
mhm,
Kwa stage tunafanya service za kuosha magari. So challenge ni kwamba kuna vitu baadhi hatuko nazo, lakini kwa sasa tunaosha tu ile kawaida.
mhm, mhm.
So tukiwa tunafanya preparation ya zile vitu zingine ambazo zinafaa kutumika kama kuoshea magari.
Okay.
By the time being tunasukuma polepole.
Mhm,
Pia upande wa maji pia hatujakuwa na hiyo mifereji, lakini bado hizo vitu tunafuatilia, at least tuweke car wash yetu ikuwe standard.
mhm, mhm.
Hiyo ndo malengo yetu.
Asante sana, wacha tusikie pia wengine wana yapi, lakini asante kwa muda wako na endeleeni kufanya hivi.
Asante, karibu.
Haya. Guys, as you are watching, we are here. We are just opposite Aga Khan Hospital. So if you are in Kilifi, you can just visit. It's not just a car wash, but one of the best. Guess what? Let's hear from this guy. Mambo, leo nimeona niwatembelee tusikie kutoka kwenu because I've been crossing over here na sijaona kuna car wash, but recently nimekam kurealize kuna car wash.
Fiti,
For how long have you been doing this?
It's almost a month now, but we thank God we are doing well.
Mhm. Aha.
Na tunamshukuru mama yetu Mbeyu.
Mhm.
Kulikuja hii mradi na tukabahatika tukapata machine na tukajipanga tukafungua, so at least kwa hii association yetu tuko na ile income ya kila siku through the machine.
Mhm. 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 Okay. Okay.
So bado tunaomba kama kuna viongozi wengine wenye maybe wanatufikiria sisi ni vijana na tunataka pia empowerment bado watukujie, yeah, tukujie, yeah.
Mhm. Mhm. Okay. On the same note, Umeongelea kuhusu Mama Mbeyu na umeongelea kuhusu association.
Yeah.
Can you tell us hii association mlianzaje?
Okay, hii association tulianza kitambo sana.
Mhm, mhm. Kitambo, what do you mean by kitambo?
Kitambo as in some years, some years back, it's almost 10 years.
Like how long? Some years. Mhm. Okay.
Na tulienda tukafika to an extent tukaona ile muhimu wa kuifanya official.
Mhm. Okay.
So tukaenda tukafuatilia kwa social services tukapata certificate. Actually we have a certificate ya hii association.
Congrats. Mhm.
So that's why hiyo certificate inatuwezesha kumanuva kwa hizo some offices.
Okay.
So tunatambulika yani kwa kifupi.
Okay. So which criteria that ilitumika kwa nyinyi kuwa one of the beneficiaries wenye mlipata hii machine?
Yeah. Okay, kwa sababu sisi ni vijana wenye ambao tumekulia Kilifi, wengi wetu ni wazaliwa wa Kilifi ya kizazi yani.
Mhm. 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 Wazaliwa wa hapa. Ehe.
So hiyo stage tulianza kitambo sana na tukaona kuna vikundi vingine vinanufaika, sisi je, tunaweza yafikia vipi yale manufaa yale pia?
Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Uliza uliza, ndo kama basi nyinyi itabidi mtafute cheti ambao ni certificate itawafanya mpaka mtatambulika, na tukafanya hiyo, tunashukuru.
Okay. Okay.
So through that certificate tumefikia hapa na bado tunalenga mbele zaidi.
Okay.
Yeah, so hizi ni magari zetu zenye tunafanyia kazi. Tunaosha magari zetu na pia za watu wengine.
Okay.
Mwenye atapita hapa akiona gari lake ni chafu, akija hapa tunamwoshea na zetu pia tutaosha. So tunasema bia hii project yetu tuko na advantage kwa sababu tukianza na sisi wenyewe pia tuko na magari ya kuosha baada ya kifanya kazi, na tukiosha tunalipa pia, so we are good, tunashukuru.
Okay. You are good. That's amazing. Sasa hawa ni baadhi ya wanachama ama ni watu wameleta magari yao yaoshwe ama kunaendaje?
Okay, hawa ni baadhi ya wanachama na pia wengine ambao si wanachama lakini wameleta magari zao kuoshwa.
Okay.
Yeah.
Hii chama ama hii association iko na watu wangapi?
Tuko 43 drivers.
43 driver.
Yeah.
Are they all active ama wengine ni wale wakuja kurudi?
Okay, kwa sababu tulianza zamani, kuna wale wenye ambao walikuja wakafungukiwa na milango mingine zaidi wakaenda, na kuna wageni pia, kwa sababu wakija wakisikia sifa za Kilifi Cabs wana join.
Wakaenda. Well.
Mimi naitwa Abdul Salim, I'm a taxi driver. Yeah, for now siko na gari, ile gari yangu nilikuwa nayo but ikauzwa.
Okay.
But sasa hivi niko hapa kwa car wash yetu ambayo ni mradi wetu, mimi nashikilia shikilia hapa hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Nimeambiwa na mwenzako kwamba hii ni association na vile umesema kwamba hauna gari lakini unajihusisha na hapa.
Yeah.
Labda utuambie kwa siku mna ile tu hesabu za haraka haraka, kwa siku huwa mnaosha kama magari mangapi approximately?
Kwa siku naweza kuosha kama gari kama 8, 10.
Gari 8, 10.
Yeah.
Alafu sawa, hii ni association, zile pesa mkizipata, do you have account yenye mnazipeleka ama zinaenda kwa mtu kwa account, eh?
Yeah, iko kwa account. Yeah. Yeah.
Mbali na nyinyi madereva, because I believe kila mtu ambaye ako hapa ni mwanachama na ako na gari ama hata kama hana amekuwa na gari hapo nyuma, si ni hivyo?
Yeah.
Sasa nyinyi wenyewe kwanza mnaoshewa hapa ama kuna wengine wenye wanaenda kando?
Hiyo kwanza ndio ilikuwa rule number 1 hiyo. Ya gari.
Ilikuwa rule number. So one of the criteria you have, your car need to be washed here.
Yeah. Yeah.
How long have you been doing this? Ama tokea hii car wash ianze wewe ndio umekuwa ukiwa hapa?
Yeah, sasa tuko na 1 month sasa imeisha sasa.
One month.
Yeah.
How is the progress?
Unajua mwanzo mwanzo changamoto zipo, lakini so far sasa hivi mambo kidogo yameanza kubadilika. Sasa tunaona kidogo mambo mazuri. Si kama pale mwanzo mwanzo kwa tunaosha kama gari tatu per day hivyo nini, watu hawajatuzoea, wengine wanakuja wanaulizia kuna vacuum kuna nini, tunawaambia hatuna hizo, lakini tutanunua nini. So hivyo.
Okay.
Sasa hivi kuna mabadiliko.
Sasa ni kitu gani ambao unaweza sema kwa hawa viongozi wetu?
Mimi kwanza kwa huyo mama Getrude ambaye ndio unaona hapo picha yake ndio hiyo hapo kwa tank. Ningeomba yeye mama angalau tu akuje kwanza, sababu alipewa tayari ujumbe akasema atakuja atutembelee hapa, alafu atuongeze hata kama tanki nyingine kubwa than hii, alafu tupate hapa peke kama flow vizuri ama kifusi so that hata gari tukiziosha, yani ikitoka kweli ionekane imeoga, imeoshwa kweli, yeah, hivyo.
Okay. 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 Si ati itoke alafu mtizame matope.
Alafu bado sisi kuna matope ya.
Okay. Mama Getrude Mbeyu, our one and the only. Tunashukuru kwanza kwa mchango wako ambao ulifanya kupatia hawa vijana machine.
Yeah.
What they are requesting ni kwamba wanaomba kwanza uwatembelee ndio pia uone kile ulichofanya kina manufaa gani kwao.
Yeah.
Number 2, wanaomba sana kama itawezekana waongezwe tanki nyingine kwa sababu saa hizi wako na changamoto ya maji, hawana mfereji.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kama wangepata hiyo basi wanasema itakuwa ya maana sana na itawasaidia pakubwa.
Yeah. Pakubwa sana.
Asante sana na naomba utembelee hapa just opposite Aga Khan, Mama Mbeyu karibu.
Aga Khan, yeah.
People are appreciating what you are doing and we are behind you.
Yeah. Kabisa, yeah, kabisa.
So asante sana.
Yeah.
Wash it up, drive it up, unity.
Naam, kunayo changamoto ingine ambayo changamoto ingine ningeileta upande wa shed.
Okay.
Kwa saa hii sababu kuko na mwangaza, kuko na jua, tunatumia kivuli ya mti. Lakini wakati kukinyesha, client amekuja, mvua inanyesha, gari inaoshwa. Inabidi sasa tunamkimbiza tukimweka kwa boma za wenyewe Si tukiendelea kumfanyia kazi yake.
Okay.
Whereby inatuletea challenge kubwa. Tungepata at least ka shed na mahali ya kukaa, mtu anasubiria akifanyiwa kazi yake very comfortable. Hiyo unaona ingekuwa ni vizuri zaidi. Tungesaidika sana.
Okay. Sawa. Thank you so much, the ward admin, for the good work that you are doing. Kuwapa vijana hii nafasi ama kuwaruhusu wafanye huu mradi, it's amazing. We are addressing this to the political leaders, the responsible people that tunaweza address hii. Simwekee shed ili hata mkileta magari yenu, kama unasubiri gari yako ioshwe, unaweza kaa mahali ukatulia, si hata unapigwa na jua, unajua. So kindly can you hold their hands, na they are doing amazing kwa sababu hawa ni madereva. It's not just a car wash, but these are drivers, guys. So wanapokuoshea gari, yani inafanywa kwa umakini, maanake they actually know what they are doing. So mkiweza kuwasaidia na hilo, I guess watashukuru sana, na pia kazi itaendelea vizuri na wataongeza kipato, kwa sababu kazi imeenda chini, mafuta yamepanda, mafuta yako 183.
Nashukuru sana.
Sasa imagine kama hawana wateja, wanakuja hapo wanajikeep busy. At least kukiwa na watu, and we are kindly requesting, call a friend to call a friend. Mnaosha gari na pesa ngapi?
Just 250.
250. Imagine gari inaoshwa, unatoka hapa vizuri. And guess what, wamesema kama wanaweza pata vacuum, wanaweza osha hizo gari zikakaushwa vizuri, wanatafuta pia fresheners, yani inapuliziwa marashi ukitoka.
Na hii kazi ya taxi mimi nimefanya zaidi ya 35 years.
Changamoto ambazo ulikuwa ukizipata 10 years ago na zenye unapata saa hii, are they the same ama ni tofauti?
Ni tofauti sana. Wakati huo wa nyuma watu walikuwa wanajua hapa ndio kwenye taxi services.
Okay.
Manake wakiwa mtu amekuja na hajui taxi ziko wapi, akiuliza anaambiwa anaenda stage kuna taxi. Utapata hapo ndio kwenye base ya taxi. Lakini siku hizi sio hivyo.
Vipi?
Siku hizi hali imebadilika kwa sababu sisi watu walikuwa akija na gari yake, mtu akija akitaka kujoin hapa anakuja hapa anatuuliza vile ambazo tunafanya kazi, analipa registration, anaingia anakuwa mmoja wetu. Lakini siku hizi gari zimekuwa nyingi, watu hawataki kulipa hiyo registration. Mtu anakuwa na gari yake anafanya taksi, lakini hataki kuja kuregister hapa, anabaki na gari yake nyumbani.
Nyumbani.
Naona sasa vijana wengi wa hapa mtaani ama hata nje hapa wakija, pengine wakionana na mabichi boy kule, mtu akiwa amepata wageni anataka taksi, hataki kuja hapa, wanaambiana kule nje hapa. Unaona tayari mtu anabeba anaenda airport Malindi, mnakutana Mombasa airport, na ni gari imetoka hapa Kilifi, lakini hapa hutamuona kwa sababu amekataa kuja kuregister. Anajua kuregistration ndio kitu wanakataa. Sasa imeingiliwa na watu wengi kiasi cha kuwa sisi hapa hatupati kazi tena, na wale nao wameingilia hii sekta yetu, hawajui bei zetu, wanaenda tu na bei yoyote mtu anaona, kwa sababu yeye amepata gari, amepawa gari ama amenunuliwa gari na familia yake, amepawa na haji hapa kuregister, anakaa tu anangojea nyumbani, ama hata anakaa huko uwanjani.
Okay.
Utakuta amekaa kule uwanjani kwenye kivuli ama kwenye mikilifi huko, anakaa huko, wanangojelea huko, hawataki kuja hapa.
Okay.
Kwa hivyo wametupa challenge sana, si kama zamani vile ilikuwa.
Okay.
Pili ni kwamba Probox zao zimekuwa nyingi. Mwanzo pale Miembeni walikuwa tunajua ni Probox za kubeba abiria kwenda Kaloleni PSV, lakini hao nao mteja akitokea kule, kwa sababu mteja hajui taksi zinakaa wapi, akitokea Miembeni pale anabebwa na bei yoyote, hafiki huku. Kuna Kibaoni pia nako kumekuwa na Probox nyingi sana. Wao nao wakipata wateja, mtu akishuka pale akiulizia taksi ziko wapi, hawamrifaa huku, wao wanachukua hizo kazi wanafanya. Kwa hivyo kazi yetu imekuwa na challenge sana. Waweza kaa hapa hata ukamaliza wiki wewe hujapata kazi. Kwa hivyo kazi yetu imekuwa ngumu. Challenge hizo tunaziona tumepata challenge nyingine ngumu sana kimaisha, hata tuwezi ni Mungu tu atusaidie. Lakini hapo zamani basi ilikuwa base ya taksi ni hapa, hata hapa ulikuwa hazitoshi hizo taksi, lakini siku hizi hakuna taksi. Mtu anaona akibaki hapa anabaki hapa bure.
Kabisa.
Ukifika Kilifi, Kilifi Town, stage ya taxi iko hapa Kilifi Town kabisa center. Hapa kwenye kuna Diga Diga Bookshop, kuna hapo karibu na kwa Karanja, hapa karibu na stage ya Kaloleni, stage ya Chonyi.
Karanja, kwa Karanja Loleni ya Chonyi ya
Hapa ndio base ya taxi.
Drivers, hii ni kazi ya moyo. Kilifi Town iko na umoja, wadau wote tuko pamoja. Memories Media imepiga debe, sauti yetu imefika mbali.
Lead up on the front line. John Saro, drivers on the hustle. Kilifi Cabs.
Mimi kwa majina ninaitwa John Saro, chairman wa Kilifi Cabs Welfare Group ambayo iko allocated hapa Kilifi, especially main stage.
Wow. Okay.
Yeah.
Haya, now that umetuambia kuwa we ni chairman wa Kilifi Cabs
Welfare Group.
Okay.
Yeah.
Sawa. Malengo ya hii group ni nini? Labda utuambie malengo ni nini?
Malengo ya group ni kwamba tulikusanyana tukaja mahali pamoja ili kuboresha maisha yetu kama wana biashara wa magari.
Okay.
Kwa sababu sisi ni wana biashara ambao tunabeba watalii tofauti tofauti, lakini kila mmoja alikuwako yuko kivyake. In most cases utapata mtu anafanya kazi lakini chochote chenye atapata anajijua yeye mwenyewe.
Okay.
Ndio tukaonelea kwamba ni heri tu form a group yenye ambayo sasa tutakwako tunatembea vimoja ili kuboresha maisha ya sisi wenyewe pamoja na jamii zetu.
Sawa. Umesema we ni chairman.
Yeah.
Umekuwa chairman kwa muda gani labda?
Kwa sasa nimekuwa chairman kwa muda wa miaka 3.
Wow.
Huu muda huu saa hii ni mwaka wa 4.
Good. Na pengine mbali na hii car wash yenye iko hapa, ni vitu gani vingine ambavyo mbali na car wash, mbali na nyinyi kuwa taxi drivers, ni vitu gani vingine kama association mmeweza kufanya?
Tumekuwako tulipoungana tulijaribu ku raise some few funds ambazo zilikuwako zinaweza zikakimu mahitaji, especially tuko na wanafunzi, maana sisi ni wazazi, tuko na mabibi na wanafunzi, tuko na watoto. Sasa tulipokuja pamoja tukasema kwamba tuungane, tutengeneze mfuko ambao utakwako unaweza ukokolea. Labda mtoto amefukuzwa shule, mzazi usije ukahangaika, lakini uwapo katika hiyo association unapata msaada. Kwa ule muda ambao nimekaa kama kiongozi, tumesaidiana sana kwa mambo mengi, especially labda mtoto amefukuzwa, kama wewe ni mwanachama unapata faida kutokana na kile ambacho tumeezeka especially kwa association.
Okay. Umeongelea welfare.
Yes.
Sasa hiyo ya kusaidiana wanafunzi ina fall hapo, right?
Yeah, ina fall hapo.
Mbali na kusaidiana, labda mtoto anafaa kuenda mbele kufanya masomo zaidi, ni nini hii welfare yenu inafanya apart from the fees?
Apart from the fees, hii welfare inasaidia especially unakuta mtu anaweza kuwa amegonjeka. Mara nyingi utakuta mtu amelemewa na hata uwezo wa kujisaidia akiwa hospitali hana. Labda baba mwenyewe ambaye ni mrahisi wa kutafuta na kuletea familia, utakuta yeye ndiye amegonjeka na amelazwa hospitali. Sa anapolazwa, sisi huwa tunafikiria huyu baba kama amelazwa na uwezo wake wa kukimu mahitaji juu ya familia hawezi, lazima welfare ina chip in ili iwe inaweza ikamsaidia kuinuka tena pale kwa kitanda kama ni hospital bills, na tuhakikishe kwamba hata japokuwa yuko hospitali, lakini ile familia pia inapata mahitaji kama kawaida akiwa mzee mwenyewe yuko.
Okay.
Yeah.
Na mtu akitaka kuwa mwanachama, what is the criteria that you people use, ama ni sheria gani ambazo mmeweka? Kwa mfano, kuna mtu pale anatuangalia na najua kabisa kuna watu wanatamani wawe part and parcel of this association.
Yeah.
Which is the criteria ama ni requirements gani mtu anafaa kuwa nazo ama anafaa kufanya ndio awe mwanachama?
Kuwa mwanachama, kwanza tulitengeneza katiba na hii group iko Iko kikatiba.
Okay.
Kwa hivyo mwanachama, ukiwa unataka kuwa mwanachama na unataka kujiunga na hii, kwanza wewe, for you to be a member you have to pay 2000 registration fee. Na kwa sababu hawa madereva wote ambao tuko nao sio wote wenye magari ni yao, kwa sababu wengi waliajiriwa wafanye biashara ya taxi. Kwa hivyo tukawa tumeazimia ya kwamba iendapo tajiri atatafuta dereva na mtu atake kuingia katika hii association, kwa tajiri ni 8,000.
Kuwa member
Gari yake iruhusiwe kujafanya katika mwavuli wa association ya Kilifi Cabs.
hiyo association. Okay.
So tunapiga hesabu ya 10,000 inclusive, 2000 ni membership ya huyo dereva, halafu 80,000 ni non refundable ya hiyo gari kwa katika chama, kwa sababu gari ikiwa kwa chama, huenda leo ama kesho tajiri akaamua kwamba hiyo biashara mimi imenichokesha. Na sisi tunaazimia kwamba wakati akiwa gari imeshaingia na ishafanya kazi, huwa tunaipatia muda wa wiki 2 bila kulipa.
Okay.
Sasa hiyo muda wa wiki 2, bila shaka hiyo gari kwa vyovyote lazima itafanya kazi.
Okay.
Na ikifanya kazi, tunasema hiyo ni faida ya kwanza tajiri amepata na dereva naye amepata. So wiki ya tatu ambayo itakuwa inakaribia kukamilisha mwezi ndio kwa tunaihesabia sasa. Lakini dereva ni lazima ulipe ada ya shilingi 2,000 as a registration fee.
What? This is amazing, guys. So kuna faida sana. Unaweza kuwa uko mahali na hauna association, wewe ni dereva, njoo kwa sababu umeambiwa kuna welfare. Endapo labda uko na mtoto ana mahitaji ya fees na umekwama kidogo, hii association iko na nafasi ya kukusaidia. Mbali na hayo, kuna sisi ni wanadamu na hugonjeka kwa njia moja ama nyingine, iwe ni wewe ile iwe ni familia yako, unaweza saidika, lakini sharti uwe wewe ni mwanachama. Wenye magari, matajiri wenye Mungu aliwabariki mko na magari, the association is here, ni 8,000, alafu dereva 2,000, alafu uweze kupata hizi faida ambazo hichi chama kimeamua kufanya, na naona ni jambo zuri ama jema sana, kwa sababu kuna msemo unasema hatujui ya kesho. So welcome all to Kilifi Welfare Cabs Association.
Kuna utofauti kwanza wa taxi na hizi gari kidogo kidogo, hizi gari Probox ambazo zinapaki maybe area za stage ya Ganze kwenda Matano Mane na hizi nyingine ambazo zinapaki labda Naivas kwenda Kaloleni. Nataka uelewe utofauti wa hizi gari za taxi na hizi gari zinazobeba abiria. Kwanza, sote ni madereva, lakini kuna dereva wa matatu na dereva wa taxi na dereva wa kubeba abiria, especially hizi gari ndogo ndogo. Kwa hivyo tofauti inakuja hapa. Iendapo tutawekwa katika eneo moja, sote ni madereva, lakini tofauti ni kwanza, gari ambayo inamilikiwa na mwanachama ambaye ni taxi driver, tofauti utapata gari yake kwanza ni safi sana zaidi. Halafu udereva wa taxi, yeyote ambaye ni mwanachama wa hii Kilifi Cabs, discipline yake iko hali ya juu, kwa sababu hata wateja wenye tunaobeba si rahisi anapoingia kwa gari umuone anavuta sigara, kwa sababu ya usafi wa gari na discipline ya dereva. Inafikia mahali kama ni mvutaji sigara ataanza kuomba ruhusa mwanzo, naweza vuta sigara hapa? Either aruhusiwe ama asiruhusiwe. Na kwa sababu ya discipline yetu tunamwambia ni sawa, lakini mpaka tuegeshe gari, ushuke, uvute sigara ndio uendelee na safari. So dereva wa taxi huwa ako na a lot of discipline, si kuamuka na kupurukushana tu hivi kuenda kwa sababu sote ni madereva. No, hiyo ndio tofauti kubwa. Usafi wa gari, discipline ya dereva, handling ya mgeni. Hiyo ni kitu kingine ambacho huwa tunazingatia sana. So iendapo utatupata sote tumewekwa mahali kama madereva, kwanza unaweza ona number plate ya gari ni ya zamani, lakini ukiangalia condition yake, usafi uko wa hali ya juu, Na mechanism ya hiyo gari, yani iko well conditioned vizuri. Hiyo ndio kitu ambayo imefanya nini, imezidi kutuinua, especially in terms of the discipline, kwa sababu tunabeba watu tofauti tofauti, madaktari, majaji, mawakili, wazungu, aina tofauti tofauti. So huwezi lala ukaamuka ukajipurukusha tu kuenda beba mgeni ukiwa hata kuvaa kwenyewe hujajua kuvaa vizuri. So lazima kwanza wewe mwenyewe in terms of usafi uko vizuri, discipline uko sawa. Hutapata mtu ana drive gari na labda anakula mogoka, hiyo ni ngumu, hutapata. Chunguza hawa madereva wote ambao nimekaa nao as a group, yeyote ambaye ni mwana group wa Kilifi Cabs, discipline yake iko vizuri, perfect.
Wow. Chairman wenu, chairman wetu amewapongeza sana kwa discipline ambayo mko nayo, na inasemekana utajua tu ukiwaona unaweza kuwa una nafasi ya kutofautisha, kwa sababu hata jinsi wanavyokukaribisha, wanavyokubeba, wanavyokuhandle ni hali ambayo utaridhika na utatamani kupelekwa kwa ile safari ambayo unataka. Kwa hivyo naona ni jambo jema sana kujiunga na hii association ili uweze kuwa mwanachama na upate yale manufaa ambayo hiki chama kiko nayo. Asante sana kwa muda wako chairman, na uwe na wakati mwema.
Drivers on the hustle, Kilifi Cabs.
Tutapatana wakati mwingine.
Mama leadership strong, Getrude Mbeyu, community on the rise. Wash Project ni baraka kwa watu. Kwa watu. Asanteni sana, tuko pamoja kwa maendeleo. Kilifi, Reggae Spirit, community one love.